Lakini mashindano yetu yanakuwaga ya tofauti kama mnavyofahamu, sisi kama Fountain Gate huwa tunapenda kujitofautisha katika mambo mengi. Basi mojawapo ni kwamba ndani ya mashindano haya pia tunatumia wasaa huo huo wa siku ambazo tunakuwa na vijana pamoja na walimu wao, basi tunatoa semina fupi ambazo zinawasaidia katika masuala mbalimbali. Kwa mfano mwaka huu tumewaandalia semina ya masuala ya afya na tayari tumesha tafuta wataalamu ambao watatusaidia kutoa afya ya wanamichezo, semina ya afya ya wanamichezo katika mashindano haya. Lakini pia tunatoa semina ya vyakula kwa wanamichezo kwa maana ya nutrition, ni kipengele muhimu sana katika kuona namna gani tunaweza tukawasaidia vijana wa Kitanzania. Lakini zaidi basi tutaangazia pia masuala ya sheria kama ambavyo tumekuwa tunafanya kila mwaka kwa kualika wenzetu kutoka katika shirikisho la waamuzi. Basi waamuzi wanakuja na kutupatia elimu kuhusiana na masuala ya sheria, kwa sababu kila mwaka mpira unaendelea kukua na kubadilika. Lakini pamoja na semina hizo, basi kwa sababu tumesema ni jukwaa la vijana, tumealika mawakala kutoka ndani na nje ya nchi waweze kuungana nasi katika siku hizo za mashindano, na kwa kupitia hiyo maana yake waweze kuona vijana ambao wanaweza wakawaendeleza. Kwa hiyo hii ni fursa, kama kijana yupo katika timu fulani, ni nafasi kwake sasa kuona kwamba hii ni fursa yangu kubwa ya mimi kwenda kuonyesha kipaji changu, na pengine huwezi jua anaweza akafanikiwa kupitia hapo. Tumeshuhudia hivi karibuni mpira ukiwalipa vijana wengi sana, na timu nyingi za Kiafrika zimeanza kuwaamini vijana katika timu zao. Kwa hiyo ni nafasi sasa ya kuwapa fursa, kuwapa jukwaa waweze kuonekana katika mashindano makubwa yale ya mabinti, mashindano ambayo utakumbuka timu yetu ya mabinti ya Fountain Gate Sekondari iliweza kuwa mabingwa wa kwanza wa Afrika wa mashindano ya chini ya miaka 15. Kwa sababu hiyo maanake tulipata wasaa wa kukutana na timu mbalimbali, wamiliki wa shule mbalimbali, na sasa sisi tukatumia fursa ile kuwaalika katika mashindano yetu ili ikawe fursa kwa vijana wa Kitanzania, ikawe jukwaa kwa vijana mbalimbali wa kutoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2023 sasa ni rasmi mashindano haya yatakuwa ni ya kimataifa, kwa sababu tutahusisha na vilabu au timu mbalimbali ambazo zinatoka nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kwa sasa jina litakuwa ni Kashasha Youth International Tournament. Na kwa haraka haraka tutakuwa na Bwana Alan Nixon ambaye pamoja na mambo mengine ya kutoa elimu kwa makocha, lakini pia Alan Nixon huyu tutahusiana naye moja kwa moja katika kung'amua vipaji vile ambavyo vitakuwepo katika mashindano. Mkumbuke kwamba sisi ni shule ya vipaji, kwa hiyo hata vijana ambao wataonyesha uwezo mzuri pia wana nafasi ya moja kwa moja hapa Fountain Gate Academy pamoja na vituo na shule nyingine ambazo tutakuwa tumezialika.